Okay, nimekutana na Juma Lokole ambaye amekuwa maarufu sana kwenye mtandao wa Instagram kwa mambo yake umbea wa hapa na pale, lakini pia sasa hivi ana biashara yake ya mchele. Kuna mengi sana ya kuyafahamu kutoka kwake. Ametrend sana leo asubuhi. Juma, mambo vipi mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Itikasi vipi?
Mungu anasaidia.
Ningependa kufahamu akaunti yako ya Instagram ni akaunti ambayo umekuwa ukiitumia kama moja ya vitu ambavyo vinakuingizia kipato katika kufanya biashara zako na mambo yako mengine. Lakini sasa hivi tunaona umeweka private kidogo. Mtu akitaka kukutafuta, kukupata inakuwaje? Kwa nini kwanza imekuwa private?
Imekuwa private kwa sababu nimeamua kuweka private. Kwa sababu usipoweka private watu hawajui cha ndani ni nini. Umeona wanakuwa wanapita na nini. Kwa hiyo na hii system ambayo nimeanzisha ya code lazima waekee private wanazengo. Ndio wanapata muhemuko ule wa kuingia kuangalia Juma leo kafanya kitu gani.
So, inapunguza biashara au inaongeza biashara zaidi?
Inaongeza, haipunguzi kitu chochote.
Sawa. Kwenye DP yako, profile picture yako pale juu, umeweka picha ambayo ni umeweka Lulu pamoja umejiweka wewe. Ile ina maana gani? Afu pia imekaa pale muda mrefu sana.
Sinaga historia ya kubadilishaga picture katika account yangu ya Instagram. Lulu ni miongoni mwa vipenzi vyangu ninavyovihusudu ni Lulu. Kwa hiyo nimeamua kumtunuku Lulu awepo pale, akitoka Lulu ataingia mwingine.
Okay. Ni nani ambaye atafuata labda au itakaa pale kwa muda gani?
Sijapata wazo la kubadilisha bado. Lulu bado ipo trending.
Sawa. Nimepata nafasi ya kupiga story na mmoja kati ya watu ambao uko nao na ushikaji wa karibu sana, Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake Diamondplatnumz, na kwenye story ambayo nimepiga naye ameweza kuzungumza kuhusiana na wewe kuwa na familia, lakini umekuwa ni mtu wa siri sana. Yaani jana ametupa exclusive hiyo kwamba Juma Lokole ana familia yake, lakini hapendi kuiweka wazi. Kwa nini umekuwa una familia afu hujataka kuiweka wazi?
Actual kwamba mwenzangu kazi anayoifanya hairuhusiwi kabisa na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndio maana najaribu sana kumkwepa kwepa huko. Yaani hata kumpost hata nini, no. Yaani kazi yake haimruhusu kabisa kabisa.
Kwa nini kazi yake na mitandao haihusiani? Anafanya kazi gani?
Yupo serikalini.
Na ilikuwa ni ndoa kabisa, ameniambia Esma Platnumz. Kuna ukweli juu ya hilo?
Ya, tuna miaka 6 sasa. Mimi nimeoa mdogo, sinajua viranga vya utoto zile ukipevuka tu na wazawaza kuoa na nini.
Na umetengeneza familia sasa hivi. Juma Lokole ni baba wa watoto wangapi na vitu kama hivyo?
Mwanangu mimi ni mmoja. Yes.
Sawa. Na yeye pia tuje kumuona.
Namposti mwanangu mimi sana.
Labda mimi tu ndo sijapata bahati.
Wewe chunguza chunguza utampata tu. Namposti sana mwanangu.
Sawa. Ushikaji wako na Esma Platnumz tumeuona umeleta impact kubwa kwako, lakini sasa hivi tumeona pia kuna ushikaji wa kikazi na Maimartha. Lakini nje na hilo, Maimartha ni mshikaji wake sana Ben Kinyaia, lakini wewe hilo alijakuathiri kwa namna yoyote kumpiga Ben Kinyaia madongo kwenye ukurasa wako wa Instagram ule ule. Hili pia limekaa vipi?
Hainisumbui kwa sababu Ben pia mshikaji wangu, kakaangu. Ben nakuwa ananiona. Kwa hiyo nikimzungumzia Ben na haki ya kumzungumzia kile ninachojisikia kuzungumzia, kwa sababu mwisho wa siku akaunti yangu mimi page ni ya udaku. Umeelewa eh? Ni ya udaku. Kwa hiyo lazima yoyote anayeenda kushoto akiingia kwenye mikono yangu lazima achezee vyombo. Kwa hiyo hajalishi ni nani ni nani. Hivyo.
Ni kweli Esma Platnumz alipelekea wewe kuitwa Yuda?
Yes, na yeye ndo chimbuko, yeye ndo katafuta hilo jina mpaka alipo. Yeye ndo chimbuko la mimi kuitwa Yuda.
Okay.
Mimi nipo hivi. Mimi nilipo nipo, walipo nipo. Kwa hiyo mimi sichagui kambi, mimi mkimbizi, kambi yoyote naenda. Jina la Yuda mimi nilipokea kwa mikono yote na linanifaa swa. Mimi mnafiki. Aswa babu, mimi mnafiki. Mimi Yuda International kabisa, hajakosea.
Na ikatokea kwa mfano labda Esma kateleza kidogo, unajua hata yeye pia anachambwa kwenye baadhi ya mitandao tofauti tofauti, na uko naye hapo, una postigi hapo hapo, unasubiri uende mbali kidogo kwanza ili asije akakuzuia kupost, maana amezungumza pia anakuzuiaga baadhi ya post usipost.
Kuhusu yeye Esma. Yeye akikosea yeye mwenyewe namzingua. Sema uzuri wa Esma kitu ni muoga. Yaani anakuwa anapenda maisha asili sana, vitu vyake huwa private sana. Ni mshikaji wangu, tunaongea vitu vingi na nilimwambia natafuta la kwako. Kama wengine nawaosha basi na la kwako na wewe ikifika na kuosha.
Utanuna, tutaongea, maisha yataendelea. We ndugu yangu, umeelewa? Kwa hiyo unapokosea, ukishakuwa maarufu basi kuwa makini na vitu vyako. Esma ipo makini na vitu. Ndio maana unaona mpaka leo hakuna jambo lake ambalo lipo wazi.
Sio kwamba lipo unamfichia sababu ni mshikaji wako.
Hakuna. Esma ipo makini sana. Angekuwa wasichana wengine vile ameachana na mzazi mwenzie, angeshafanya mambo ya ajabu. Wasanii wengine nadhani unajua. Mpaka leo ungeona mapicha ya ajabu na nini, leo ipo na huyu hivyo, lakini umeona kajistiri. Na maana anaogopa nini? Kuongelewa vibaya. Anaogopa kuchafua jina la kakake.
Tuitegemee siku moja kuiona familia ya Juma Lokole huko mbeleni, labda miaka miwili mitatu, pap, hii ndo familia yangu.
Insha Allah. Esma kila siku akija kwangu anavizia vyeti vyangu vya ndoa na picha posti. Lakini baada ya kujua kwamba yule anayetaka kumweka yupo sehemu gani, amesitisha. Na nikimuonaga tu Esma basi picha zangu zote ndani na ficha za harusi.
Sawa. Asubuhi ya leo kumeamka trending ya wewe baada ya interview moja kuruka kupitia Wasafi TV, alikuwa akifanya CarryMastory na kukutaja kwamba anakutafuta kwa muda mrefu baada ya kutokea maneno maneno fulani hivi kwenye Instagram, lakini Juma Lokole alionekana kushindwa kuzuia hisia zake na kushuka kwenye comment na kuangusha comment fulani hivi ambayo pia naweza nikaisoma hapa japokuwa umeandika mwenyewe. Natamani hata leo nikutane naye, kwani anapatikana wapi huyu Kijuso? Kijuso tu ni mtu fulani hivi ambaye tayari watu wanajua. Ninavyopenda shari za kununua, Mungu nikutanishe naye huyu ajuza. Mimi na kuahidi utaenjoy. Kwanza unamfahamu CarryMastory?
Ndo nimemuona leo. Anahusika na nini? Anajishughulisha na nini mjini? Labda nijue CV yake afu ndo nipate pa kumuongelea.
CarryMastory ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwa kiasi kikubwa sana kuchamba au kukosoa mastaa pale ambapo wanakosea, hususani kwenye page yake ya Instagram.
Okay. Anakosoa mastar. Okay, it means me star. Kaniona ndo maana akaniongelea. Kama page yake inafanya hivyo, mimi kwake star.
Okay.
Ela, haki yake kuniongelea. Kama kwenye page yangu hayupo, basi mimi kwangu mimi sio star. Yes.
Umeongea kutokumfahamu na yeye ameconfirm kwamba aliwahi kukusupport na ukawahi kudiss kuhusiana na maumbile yake kwamba DJ mwembamba, si ngoko na vitu vingine kama hivyo. Hili la ukweli kiasi chochote?
Mimi yeye alishai kunisupport mimi. Kanisupport kwa njia gani?
Ulivyoanzisha biashara yako ya mchele
Wapi? Lini? Saa ngapi? Kumfahamu simfahamu aje kunisupport biashara yangu ya mchele? No. Haiwezi kutokea. Sijui kwa sababu mimi kila ninachofanya kwanza ndio kwanza na exclusive leo nimemuona asubuhi. Simfahamu kabisa.
na baada ya kumuona labda umeangalia angalia page yake na nini na nini na kujaribu kudadisi kidogo, kwa nini labda ananifuatilia mimi au na nini?
Mimi nahangaika na matangazo ya watu, wameshalipa hela zao, asubuhi niwapostie, wapate riziki, nihangaike na vidampa wengine wa kazi gani? Nisitafute pesa leo Jumatano, kesho Alhamis, nisitafute pesa na nadaiwa vikoba huko, nadaiwa upatu, nihangaike na watu ajabu ajabu.
Ametangaza vita pia, kama umesikia interview, ametangaza vita na wewe kwamba popote atakapokuona ni kipigo tu, hakuna kitu kingine. Umejiandaaje kisaikolojia kuhusiana na situation hiyo? Yeye pia.
Sha. Yeye ndo alipige mimi. Mimi naweka $500, yeye aweke jiwe.
Okay.
Alafu hizo ngumi tusipiganie sehemu za kujificha, tupiganie barabarani basi. Kwanza hebu twende mbele turudi nyuma. Yeye ndio yule binti mliomweka, si ndio? Kwa mtazamo hivi unavyomwangalia yeye ulivyomuona personality yake, anaweza kunipiga mimi? Ama kaongea kufurahisha bunge? Anaweza kunipiga mimi mtu mwenye maskini arabi nafsi? Sijui kwa mtazamo unavyomuona, sijui ana, yani si kesi naenda kufungwa ile, mtu mwenyewe sijui kama ana sijui aliumwaga, maana mtu gani hata nyama ziongezeki. Kwa hiyo kajifurahisha nafsi kwa kweli. Labda nitumie watu, na kunitumia watu hawezi, kwa sababu mimi sio mtu wa mihonjo sana. Mimi na mistari yangu bwana, ndani kulala, niangalie movie, nipige umbea na watu wangu, maisha yaendelee. Lakini sio eti wa mabaa mimi sikagi baa.
Umeona, sinywi pombe, atanipatia wapi? Au watu wake atanipatia wapi? Nishatafutwa sana mpaka walonitafuta wenyewe wameamua kusalenda. Na hivi ninavyokuambia kesho asubuhi naingia ubalozini. Afanye haraka kabla sijaondoka. Namwambia fanya haraka kabla sijaondoka ili vikolee hivi unavyotaka kuvifanya, au sio?
Juma nitampiga na nini. Kwako hii point umeibeba kwa uzito gani?
Haina uzito kwa sababu haina ukweli. Kafurahisha baraza. Yaani 100% kwa sababu mimi napenda ugomvi wa jumla jumla na reja reja. Mimi nanunuaga ugomvi, nanunua shari. Kwa hiyo alivyoongea vile akanisisimua kwamba okay, kama kuna mtu anaweza kuweka udhamini, tuingie front, tupige hela, tucheke hapo, tusaini, mimi na yeye tuingie mzigoni.
Okay. Nimekuja naye, yuko kwenye gari pale, so ninaweza kwenda kumchukua nikamleta pia hapa.
Mlete.
Okay.
Mlete. Kitu gani?
Kweli?
Mlete.
Kabisa.
Mlete.
Kila mtu amekuwa akifanya biashara kwa namna yake. Wewe unatangaza biashara kwa namna yake na yeye pia amekuwa akitangaza biashara kwa namna yake. Hili limetikisa kwa namna yote biashara yako kwamba kuchafua labda na nini?
Yeye kunichafulia mimi? Ngumu sana. Yaani ngumu. Unajua nikwambie kitu. Yeye mtoto, yeye panya tu. Kwa hiyo achana na panya. Mimi naongea na mambwa yale makubwa makubwa. Yale ambao wakisema yes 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 kweli. Sasa yeye panya kweli kama mambwa ameshindwa kunitetemesha, yeye panya nani anaweza kunitetemesha mimi? Subutu hawezi kunichafulia. Hawezi kunichafulia yeye biashara yangu, hawezi kunichafua mimi mwenyewe, hawezi kufanya chochote, kajifurahisha tu. Anatafuta riziki, sio mbaya, kaongea kutafuta riziki. Mwisho wa siku sisi wote binadamu, njia yetu moja. Kwa hiyo tunatafuta ugali. Hivyo.